CCM hawaaminiki, hawaaminiki hata kidogo. Sasa chama ambacho kimeiba uchaguzi mwaka juzi, kimeiba uchaguzi kwa kishindo kabisa, kimenyang'anya watu kura. Zitto angekuwa mbunge leo ndani ya bunge, mimi ningekuwa mbunge leo ndani ya bunge. Kimenyang'anya madiwani karibu nchi nzima, leo wako 97%. Na Zitto anafahamu kwamba approval rate ya Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi mkuu ilikuwa iko chini sana, na bado mpaka sasa approval rate ya Chama cha Mapinduzi iko chini sana. Moja, si kwa sababu tu serikali inawajibika vibaya, lakini vile vile ni kwa sababu vile vile ya rika ya ile demographic position pia ambayo inasababisha kwa kiwango kikubwa sana kwamba Chama cha Mapinduzi heshima na sifa yake imepotea kwa muda mrefu sana. Sasa unapokwenda kutengeneza, unapokaa kwenye kikao mnasema tutengeneze tume huru ya uchaguzi, swala la kwanza la kujiuliza, ile tume ya kwanza iliyokuwa ambayo haikuwa huru, ambayo tunasema haikuwa huru, lakini haikuwahi kuruhusu wizi, haikuwahi kuruhusu ujambazi. Uchaguzi uliopita haukuibiwa na wakurugenzi, ule uchaguzi waliiba mchakato, waliiba process. Uchaguzi wa serikali ya mitaa waliiba process ya election. Yaani kwa mfano unaitwa Mike, mtendaji wa kata anaondoa E anaweka P, inakuwa Mike P, anakuambia jina lako hili kwenye fomu na kwenye kitambulisho sio jina sawa sawa. Kwa sababu kama waliiba process na nchi nzima, vitongoji, mitaa na vijiji, wakashinda Chama cha Mapinduzi. Ikaja uchaguzi wa mwaka 2020. Baada ya analysis wakasema tukiingia kwenye uchaguzi tunashindwa, kwamba hiki chama chetu legitimacy na grip yake kwa community kimeshuka sana, tunafanya nini? Uchaguzi wa 2020 ndio umekuwa uchaguzi mbaya kuliko uchaguzi wote ambao umeshawahi kutokea Tanzania, kwa sababu vile vile waliiba uchaguzi. Na tutarusha hizo video hivi karibuni, na mimi na labda ninamwambia Zitto nitashare na wewe matokeo ya uchaguzi wangu yote ukitaka. Tashare uone kuna kata moja, kata mbili ama tatu, matokeo ya kila kituo zaidi ya vituo 100 yalipishana kwa kura 20, 20, 20, 20, 20. Lakini Mbeya vile vile tumefanya analysis kama kanda pamoja na Mbarali na wapi, tulitaka kuzirusha hizo Liberatus ana baadhi ya video uone jinsi ambavyo matokeo yalifanana. Kwa mfano Singida, mkoa wa Singida kuna mahali ilifanana matokeo na mkoa karibu wa Mbeya wote. Maanake vile vile walifanya michezo hata kwenye kata za kupigia kura. Sasa unapokuwa na Chama cha Mapinduzi, wao wenyewe wanashabikia tume huru, tume huru ambayo itawaondoa madarakani, alafu unataka kunishawishi kwamba CCM wao wenyewe pia wanasema tuanze na tume huru na sio katiba mpya, katiba ambayo itawanyima mamlaka ya kihuni ya kuharibu uchaguzi, na kama wakiharibu uchaguzi watakuwa responsible. Katiba ambayo itaipa mamlaka na uhuru wa kumwajibisha mtu ambaye atafanya mchezo na uchaguzi, kwa sababu kufanya mchezo na uchaguzi ni kuiweka nchi kwenye mashaka ya civil war, kwa sababu watu wanapokata tamaa na masuala ya kiuchaguzi, watu watatafuta alternative za kutafuta leadership ama uongozi. Unapoona serikali yenyewe inapigia upatu swala la tume huru ya uchaguzi badala ya reforms ya katiba mpya kuelekea hata mambo machache ya tume huru ya uchaguzi, na kwamba eti kuna sheria itakwenda kutungwa bungeni ambapo sheria hiyo itaipa mamlaka vyama vya siasa kuishinda CCM, alafu yamkini vyama hivyo vije vitawale kwa katiba hii. Na katiba hii CCM wameishi nao kwa miaka 5 ya Magufuli, wameona jinsi ambavyo rais ameembarasi rafiki zao, wameona jinsi katiba hii ilivyoharibu nchi katika uchumi, katika social life, katika mambo yote ya msingi. Alafu ukaniambia CCM na wao hawana shida na tume huru, wanasema tutaanza na tume huru, tume ambayo inaweza ikawaondoa madarakani kwa sababu wanajua legitimacy ama approval rate yao ni ndogo. Alafu ukaona kuna watu wengine wa vyama vya upinzani wanaona hilo jambo sio la kutilia mashaka. Hapo kuna wasiwasi mkubwa, kwa sababu kiongozi wa CCM aliyoko madarakani ambaye anafahamu approval rate yao sasa hivi katika jamii ikoje, akisikia wimbo wa tume huru atasema tume huru ni tume huru na katiba mpya, atasema katiba mpya ni lazima ianze sasa ili kuondoa mamlaka na madaraka mabaya, kwa sababu kila tunachoambiwa sasa kuhusu Chama cha Mapinduzi, kuhusu serikali, mambo yaliyotokea mabaya mengi kuhusu vyombo vya habari, utekaji, unini, hayo mambo leo hayako questioned. Hata kwa bahati mbaya Tunafikiri kwamba msingi wa nchi ni sisi kuwa wabunge. Msingi wa Tanzania sio Lema ama Zitto ama Mbowe kuwa kiongozi 2025. Msingi wa viongozi wa kisiasa ni kutengeneza muafaka wa nchi wa kitaifa ambao hata kama wewe hautakuwa hai kesho, mtoto wa mtoto wa mtoto wako atakuwa na legitimacy ya kuishi katika taifa lake kwa amani, uhuru na haki, na sio tu kushinda uchaguzi. Hata akienda mahakamani atapata haki, akiwa barabarani atapata haki, akiwa popote pale atapata uhuru, akifanya biashara atafanya biashara zake kwa mujibu wa sheria na katiba. Sasa leo yamkini leo kuna sheria za uchaguzi. Sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa inasema wewe bwana Godbless ama Zitto ukitaka kufanya siasa, mkutano wa hadhara Arusha mjini, utatoa taarifa jeshi la polisi, uwaambie tarehe fulani siku fulani nitakuwa na mkutano wa hadhara, sio kuomba kibali. Alafu ile taarifa utaitoa ndani ya masaa 48 ili polisi wajiandae kukupa ulinzi. Sasa leo hata ile mbaya, msingi wa kwanza wa maridhiano ingekuwa kwanza hii mbaya hii ambayo mmeivunja nyie, hii mbaya hii ambayo mmeikandamiza nyie, acheni basi kwanza ifunction, acheni basi kwanza mikutano ya hadhara ifunction, acheni basi kwanza uhuru wa wanasiasa uwe uhuru kama mlivyo na uhuru nyie. Alafu sasa tuende tuangalie kuna kasoro wapi, tuende tukazijadili. Sasa kimsingi ni kwamba tunakwenda kwenye majadiliano tukiwa wiki, na tunafikiri chama tawala, mmeongelea issue power hapa, tunafikiri kwamba chama tawala kitatupa kile kinachotarajia kuwashinda katika uchaguzi. Tunasema angalau tuna tume huru ya uchaguzi tuweze kupata majority ndani ya bunge. Ni nani amekwambia wabunge wataochaguliwa mwaka 2025 watakaotokana na ACT na Chadema na CUF watakuwa na mtazamo sahihi juu ya katiba mpya ama juu ya ubovu wa katiba uliopo sasa? Watu wanabadilika, na ndio maana katika miaka 5 iliyopita tumeona kulikuwepo na shifting kubwa ya watu wa Chadema kugeuka kwenda CCM na wengine kuwa ministers, kwa guarantee ya kwamba uchaguzi, kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi ili tupate bunge, alafu bunge lijadili katiba mpya. Kwanza hiyo guarantee ipo, kwa sababu uchaguzi hauamliwi na tume, kwa sababu hata tume iliyoko sasa haikuamua, haijawahi kupewa mamlaka ya kupora na kuiba uchaguzi, haijawahi kupewa mamlaka ya kumnyang'anya mtu ushindi. Hii tume iliyoko sasa imeelezwa kabisa kwamba itasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Badala yake kuna wabunge wengi wasiokuwa hawakupita bila kupingwa wako ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungetarajia hizi ndio zianze kuwa discussions za msingi, ili political will tusiwe, yani hatuwezi kuwa sisi tumepigwa, tumeuawa, alafu political will tunaitafuta kwa waliotuua. Actually wale vile vile wanatakiwa wapewe pressure, na tungeungana kama marafiki, kama ndugu, kama taifa, tungewapa pressure. Mnakutana nao mezani wakijua makosa yao na wanaanza kuona umuhimu wa katiba mpya, katiba ambayo sio ya kumsaidia mimi kuwa mbunge, katiba ambayo itaisaidia taifa letu kuwa sehemu salama na bora ya kuishi. Sasa issue iko hivi, time factor, kwamba kuna mwisho wa time hapa, kwamba tukianza sasa mpaka mwaka 2025 amini kutakuwa kuna huu mchakato unaweza ukawa hujakamilika. Hata Dr. Slaa amesema hapa, kwa sababu kwamba muda ni mdogo. Mnaweza mkaanza sasa alafu mkakutana mezani kwa mambo manne tu, mambo manne tu. Tume huru ya uchaguzi ifanywe reforms ndani ya katiba, vile vile sheria ya uchaguzi sheria ya uchaguzi ifanywe reforms ndani ya katiba, mamlaka ya rais, uchaguzi kuhojiwa mahakamani. Mnaweza mkasema sasa, kwa sababu tumefika mwaka 2024 na tunakwenda kwenye local government election na kuna baadhi ya mambo hayaonekana hata kamilika, ni muhimu zaidi sasa tufanyie marekebisho reforms mambo kadhaa kwa ajili ya kupata uchaguzi huru katika uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025. Haya mambo yanahitaji Bunge la Jamhuri ya Muungano lililopo sasa hivi. Sasa anahitaji political will hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ana wabunge asilimia 97, 98 walioko bungeni, kuwaambia wenzake hatuwezi kuendelea na uchaguzi wa jinsi ambao tumekuwa tukiufanya. Tunaweza tukaingiza nchi kwenye umwagaji damu, Kwa sababu hao watu wakigundua alternative yao ya kutafuta mbadala wa serikali is no longer through election, wanaweza wakatafuta njia nyingine. Ushindani wetu unakuja wapi? Na ubishani wetu unakuja wapi? Na wapi tunatiliana mashaka? Kwamba unasemaje kwamba unaweza ukawa na tume huru ya uchaguzi wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado inampa mamlaka rais ya kumteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi taifa pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi wa uchaguzi wa taifa. Anasema tutaenda kurekebisha sheria tuondoe hiyo. Ukirekebisha sheria maana yake ni kwamba lazima ukafanyia reforms katiba. Kwa kuna mambo mengi ya kufanyia reforms katiba kuhusu uhalali wa vyombo vya ulinzi na usalama. Jana nimeongea Maria Space kuhusu uchaguzi uliokuwa Siha. Siha kura haikufunguliwa kuhesabiwa. Polisi walikuwa wanakuja wanabandika matokeo nje, alafu wanachukua sanduku la kura, gari inaondoka. Sasa kuna harmonization inatengenezwa kimkakati, na ninafikiri mimi Zitto ni mwanasiasa wa siku nyingi, toka akiwa mtoto, sidhani kama amefanya shughuli nyingine zaidi ya kuwa kwenye siasa, na anafahamu kwamba kuna vitu vingi vinafanyika kimkakati, kwamba twende kwenye tume huru ya uchaguzi, na CCM hawana ugomvi na hili kwamba hawa wezi wa kura ambao approval rate yao inazidi kushuka hawana ugomvi na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hawana ugomvi na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wanajua hamwezi kupata tume huru ya uchaguzi wakati katiba haina uhuru. Sasa kama issue hapa ni time, na kwamba kama issue hapa ni maridhiano, hatuwezi kwenda kwenye maridhiano wakati wenzetu hawataki kuadhimiti masuala yao. Sasa ukweli ni kwamba kusema hivyo haina maana ya kwamba watu hawatakaa kwenye maridhiano, lakini hili tuweze kufikia consensus ya msingi kabisa, lazima kuadresi matatizo makubwa yamelikumba hili taifa, na ukiadresi matatizo yamelikumba hili taifa utaenda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Actually haimsubmit rais kwenye jambo lolote la kuwa responsible. Ndio maana marais wote, mawaziri na nani, kwa makosa yoyote waliofanya, unaona kwamba hawaji kuwajibika baadaye katika makosa hayo. Rais Samia yuko madarakani kwa uchaguzi wa wizi wa kura mwaka 2020. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi 98% wako madarakani kwa wizi wa kura za Chama cha Mapinduzi, wizi wa hadharani kabisa, na wizi huu tuliupinga vyama vyote na tukakubaliana tunaandamana kuukataa vyama vyote. Sasa leo tunaenda kucheza mziki wao kwamba twendeni kwenye tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume itapatikana wapi wakati mamlaka ya rais bado haijajadiliwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hiyo tume itapatikana wapi wakati mahakama hizi jaji mkuu anaweza akaenda akasema, anamwambia jaji kiongozi kwamba mnapokuwa katika hukumu huko katika korido zenu za mahakama, msiangalie tu sheria inasema nini, angalie na gestures, ya mihimili mingine inasema nini. Hiyo tume huru utaipata wapi? Hiyo tume huru utaipata wapi wakati katiba ina contradict hiyo sheria mnayotaka kupeleka bungeni? Ni sheria itakuwa kubwa kuliko katiba. Sasa kama hizi contradictions zote ziko so real kwa kiwango hiki, tunajiuliza unawezaje ukapigia upatu kitu ambacho unajua akiendi kufunction? Mamlaka ya tume huru ya Tanzania ya uchaguzi itatokana na marekebisho makubwa ya katiba. Katiba itakayosema yoyote atakayechezea uchaguzi, ama ni mwenyekiti, kiongozi yoyote atakayechezea uchaguzi atawajibishwa katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.